Sisi tunapinga kwa nguvu zote zile usagaji na ushoga, lakini tunapinga tena kwa nguvu zote hatua ambayo imechukuliwa ya kuanza kupiga mashoga, kuwaua, kuwaumiza. Mimi nilikutana na mashoga na nikataka kujua kwa nini ni mashoga. Mmoja aliniambia alianza kwa shoga alipokuwa Catholic school, alikuwa akifanywa na father, a man of God. Mwingine akaniambia alianzishwa ushoga madrasa na ustadhi ndani ya nini chuo. Kama ni kudeal, tuanze kudeal na wajomba wale wanaoharibu watoto wetu, wale viongozi wa dini wanaoumiza, wanaoharibu watoto wetu, yale mashule ambao watoto wanaripoti shoga na mpaka leo hakuna hatua yoyote wanayochukua. Watoto wengi wanalawitiwa na kesi zinakwenda mahakamani na watu wanaachiliwa. Kwa hivyo mimi nasema kama bunge la wanawake tunaenda anza semina za watoto wetu wadogo, tuanze kuwafundisha jinsi ya kuidentify hawa watu waovu, na tutakuwa na centers ya kwamba mtoto akilawitiwa anajua nitakimbilia wapi niende nikapige ripoti ili niweze kusaidika.
Tunapinga kupinga tena kupinga, lakini ni masikitiko. Mimi juzi niliona kitendo cha yule kijana alivyofanywa. Mimi nitamwita kijana kwa sababu najua ni kijana, alivyofanyiwa. Nilijiuliza mimi kama mama, tunaenda wapi? Je, hawa waloanza hawa watoto ndio huyu tutamuua, tutamwangamiza. Je, yule mwenye kufanya kile kitendo si atazidi? Manake vizazi vyazaliwa vikizaliwa, kazi yake ni kuotea mtoto wa fulani yule anachukua. Tutakuwa kama ni kukomesha usagaji na ushoga, tuanze na hawa mabasha.